Kuwepo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila chale tochi yote ile kwa huyu binti wa Yesu. Binti wa Yesu, kila chale tochi haraka sana, moto mara saba. Natuma moto mara saba. Natuma moto mara saba, moto mara saba. Pigwa teketea. Pigwa teketea, pigwa teketea. Pigwa teketea kwa Yesu Kristo. Moto mara saba. Haya, napita mpaka kwa mume wake huyo. Na kuchoma sana damu ya Yesu. Haya, moto mara saba. Moto mara saba, moto mara saba. Moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Haya, moto mara saba. Moto mara saba, moto mara saba, moto mara saba. Moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Haya, moto. Huo moto. Napitisha moto, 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 moto. Pigwa teketea. Unaachilia ndoa ya huyu binti. Unaachilia ndoa ya huyu binti. Unaachilia ndoa ya huyu binti. Napita. Unaachilia ndoa ya huyu binti. Unaachilia ndoa ya huyu binti. Usitoke kwenye kiti kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haraka sana. Moto mara saba na kukatakata kwa upanga Roho Mtakatifu. Unakata kwa upanga Roho Mtakatifu. Pigwa teketea, pigwa teketea na kuangusha kwa jina la Yesu Kristo. Haraka sana. Wewe ambao umekamata ndoa ya huyu binti na kuharibu kabisa, na kuharibu kabisa. Pigwa teketea kwa jina la Yesu Kristo. Pigwa teketea kwa jina la Yesu Kristo. Nafuta kila alama zenu. Alama za uharibifu nazifuta zote. Alama za uharibifu nazifuta zote. Haya, napita kwenye viuno vya mume wake mtarajiwa. Naachia damu ya Yesu Kristo. Naachia damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo. Moto mara saba. Huo ni moto mara saba. Napita mpaka kwenye kila maagano. Maagano yote ya ukoo na familia. Napita kwenye maagano ya ukoo na familia. Napita maagano ya ukoo na familia. Na wachai pigwa teketea. Pigwa kwa jina la Yesu. Unamwachilia huyu binti wa Yesu kwanza saa hizi akaolewe, akazae. Nasema hata kama akiolewa anazaa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, binti anamiliki, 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 anamiliki. Na mimi naitangaza hii ndoa kuanzia saa hizi. Huyu binti wa Yesu anazaa, anamiliki, anapata uchumi, anapata afya, anapata mume mzuri huyu ambaye ameandaliwa na Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pembe ya nyota ya kibali cha ndoa ikang'ae na kupaa kwa jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa mbinguni, kwa damu ya Yesu Kristo naharibu nguvu zote za yule ibilisi, yule adui. Ee Mungu, namwandika kwenye kitabu cha mbinguni mtoto wako, damu yako ikamwandike huyo mtoto wako. Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, nambariki na huu mgongo utabeba. Mgongo huu utabeba. Yaani huu mgongo utabeba, unabeba kabisa. Unabeba, yaani unabeba. Utabeba mtoto, utabeba watoto, utabeba watoto wengi. Yaani huu mgongo huu utabeba watoto wengi, watoto wengi, watoto wengi, watoto wengi. Huu mgongo utabeba watoto wengi kwa jina la Yesu Kristo. Na kuagiza mgongo kubeba, utabeba, beba kwa jina la Yesu Kristo. Beba watoto wengi. Pigwa uone zuia. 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 Pigwa. Pigwa teketea. Pigwa uone zuia kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nampatia ushindi huyu binti. Zaidi ya kushinda. Nampa ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Nampiga chapa ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Manake ni mshindi kwa damu ya Yesu Kristo. Nachia damu yako takatifu. Ee Mungu, kambariki binti yako huyu. Kamtakase binti yako. Nazuia kila zuio linalozuia asifanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila zuio linalozuia huyu binti asifanikiwe. Kila zuio linalozuia huyu binti asifanikiwe kwa jina la Yesu, na kufukuza kwenye maisha yake. Pokea muujiza wako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Sema amina. Mungu atakubariki, sawa? Usiogope, Mungu atakusaidia, sawa?
Ndiyo.
Pia endelea kuomba, sawa? Mungu atakusaidia, sawa?
Baki na ile Biblia, sawa? Haya. Damu inayonena mema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Haraka sana. Kila zuio linalomzuia Noelia asipige hatua kwenye maisha yake. Kila zuio linalomzuia Noelia asipige hatua kwenye maisha yake. Kila mikono iliyobebwa na kushikiliwa na wachawi na mizimu, haraka sana kwa damu ya Yesu Kristo. Hanaagiza maisha ya Noelia kuanzia saa hizi na kutoa kwenye hayo maisha ya kupata na kukosa, na kutoa kwenye hayo maisha ya kupata na kukosa, kila vifungo ambavyo vimefungwa kwa jina la Yesu Kristo. Hainapitisha damu ya Yesu Kristo. Hiyo damu, hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu Kristo, hiyo damu ya Yesu Kristo haikapite kuanzia kwenye kichwa chake na kuharibu kila kinachoharibu maisha yake. Haya, damu ya Yesu Kristo mara saba. Haya, wewe ulika hapo na kuharibu maisha ya Noelia kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Haya, naongea na kila jini aliyeka hapo na kuharibu maisha ya huyu binti wa Yesu Kristo. Haya, haraka sana. Leo ni siku ya ukombozi imekuja kwake. Nafungua kichwa kwa jina la Yesu Kristo. Napita kwenye akili zake ambazo zinatumika mahali, kwenye akili zake, kwenye kiringe. Hicho kiringe ninachotumia akili ya Noelia. Haya, haraka sana, we kiringe. Na kuagiza kwa damu ya Yesu Kristo, leta hiyo akili, leta hiyo akili, leta akili, leta akili, leta akili, akili ya biashara, akili ya ndoa, akili ya maisha, akili ya kumpenda Mungu, akili njema kwa jina la Yesu. Leta akili, leta akili, pigwa kwa Yesu Kristo. Haya, moto mara saba, moto mara saba. Napita kwenye hicho kiringe, kiringe cha uchawi, kiringe cha uganga, kiringe cha Freemason, kiringe cha wakuu wa giza. Napita kwenye hicho kiringe kwa jina la Yesu Kristo. Haraka sana. Hicho kiringe ambacho kinatumia hii akili, hicho kiringe kinachotumia hii akili, hicho kiringe kinachotumia hii akili. Hii akili hii ni ya mtoto wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Haraka sana. Nafuta, nafuta, nafuta kila alama za kipepo ambazo zimewekwa kwenye hii akili. Haraka sana. Hii mizimu ni asili ya nyumbani, ni asili, ni asili. Huyu sio mganga, huyu sio mganga, huyu ni mtoto wa Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Na kuagiza wewe asili, unisikilize vizuri wewe asili, na kila vifungo vyote sikiliza vizuri wewe asili kwa jina la Yesu Kristo. Haya, haraka. Huyu sio mganga. Huyu ni mtoto na mtumishi wa Mungu, ni mtoto na mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Na kufuta kwenye madhabahu ya kiganga, na kufuta kwenye madhabahu ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Ya kila alama za kwenye kichwa chake, alama za duara ya damu, alama za duara ya damu, naiona alama za duara ya damu, alama za duara ya damu kwa jina la Yesu Kristo. Napita kwenye kila kibuyu cha kiganga, pigwa pasuka, pigwa pasuka, pigwa pasuka, haraka sana, kila kibuyu cha kiganga. Haya, kila vyakula vya kichawi, kila vyakula vya mizimu, kila vyakula vya mizimu, pigwa, pigwa, moto mara saba, pigwa kwa Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila jini, jini Subiani, jini Maimuni, jini Saba waliosimama na kuharibu hatima ya huyu binti wa Yesu, pigwa kwa jina la Yesu Kristo. Moto mara saba. Mungu anaagiza kwa damu mwana kondoo na kunyang'anya wewe jini, na kunyang'anya mikono ya huyu binti wa Yesu, na kunyang'anya ndoa ya huyu binti wa Yesu. Naagiza mashariki lete mume wake. Ndio hivyo, mashariki leta mume wake, mashariki na magharibi, kusini, kaskazini, leta mume wake. Utaleta tu, utaleta tu, utaleta tu, utaleta. Pigwa wewe, utaleta. Huna nguvu za kukataa. Nimeagiza kwa jina la Yesu Kristo. Haraka sana, haraka sana, haraka sana. Naomba nipewe mkono. Haraka sana. Na kunyang'anya uchumi. Na kunyang'anya mme. Na kunyang'anya uchumi na kunyang'anya na mme. Mtoe hivi. Na hapo ni kwenye kiti, umekaa kwenye kiti. Kiti cha hukumu. Kiti cha hukumu. Wewe ukatoka hicho kiti cha hukumu. Na kunyang'anya mme, na kunyang'anya mme. Hai, nachukua huyo mtu namleta kwa Noelia. Huyo mme ambao umemchukua huyu. Huyu mme si wa kwako. Haya. Naiamsha ndoa yake tarehe 25 mwezi wa 7. Naitangaza atapata mume ambaye Mungu amemjalia haraka haraka, na nyota yake kuanzia hapo itang'aa sana, kwa sababu kwenye hiyo ndoa nyota yake itang'aa sana, itang'aa sana, itang'aa sana, itang'aa sana. Mshikilia kae kwenye kiti vizuri. Kae kwenye kiti vizuri hapo. Na kunyang'anya, na kunyang'anya. Haraka sana, leta, leta mali, leta fedha, leta mume. Yaani wewe unaleta kila kitu. Unaleta kila kitu. Na hicho kiti cha hukumu. Pigwa wewe. Pigwa wewe, achilia. Achilia kila kitu ulichobeba. Achilia kwa Yesu sana. Haraka sana. Unaachilia mume, unaachilia fedha, unaachilia maisha mazuri, unaachilia moyo. Moyo wake huyu binti. Unaachilia huo moyo. Huo mwiba kwenye moyo. Huo mwiba kwenye moyo wake. Huo mwiba kwenye moyo wake. Hicho kiringi ambacho kimechukua moyo na kuchoma. Mwana sesere. Mwana sesere. Mwana sesere anamchoma moto mwana sesere. Pigwa nafsi yake haraka sana. Naamsha uponyaji. Uponyaji. Imeandikwa, nitawapa mioyo ya nyama. Nitawapa mioyo ya nyama. Ndivyo ilivyoandikwa. Nitawapa mioyo ya nyama. Ndivyo ilivyoandikwa. Anaagiza moyo wa nyama haraka sana kuumbika ndani ya huyo binti wa Yesu. Moyo wa nyama kuumbika ndani ya huyo binti wa Yesu. Kila maumivu na uchungu, pepo la maumivu na uchungu ndio kaa hapo haraka sana, pigwa. Pepo la maumivu na uchungu haraka sana, tunakunyang'anya mali zote, nampatia Noelia, na wanyang'anya na kunyang'anya mme we pepo, na kunyang'anya mali, na kunyang'anya fedha, na kunyang'anya huduma yake, nampatia yeye mwenyewe, na kunyang'anya kipawa chake, nampa muhusika. Haya, anapokea kwa jina la Yesu. Haya, pokea mali, pokea mme, pokea mbingu. Maana yake nataka hata mbingu asipokee. Pokea na mbingu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa milele. Pokea uzima wa milele. Utanyosha tu mikono mbona. Pokea uzima wa milele. Pokea. Pokea uzima wa milele Yesu. Pokea uzima wa milele. Leo nitampa kila kitu chake. Kila kitu chake. Mshike mkaje vizuri akae. Haya, pokea uzima kwa Yesu haraka sana. Jina nalifuta kwenye kitabu cha hukumu, nafuta kwenye kitabu cha mauti. Roho ya kusamehe na msamaha ndani yake na uziweke. Na huyu binti wa Yesu, roho zote za uchungu zinakimbia ndani yake.
Anaandikwa kitabu cha uzima wa milele. Hata achwa nyuma huyu binti wa Yesu. Siku ya unyakuo kwa jina Yesu Kristo. Hii ni agano, agano la Roho Mtakatifu. Ni agano la Roho Mtakatifu. Agano la Roho Mtakatifu. Hata mwache huyu binti apotee, bali awe na uzima wa milele. Haraka sana. Na kila pepo ambalo linasababisha nani vizuri. Vizuri. Muzamiri, marinari moto, marinari moto, kifungo cha ardhi, kifungo cha kaburi, kifungo cha ardhi, kila kafara zotolewa kwa ajili ya huyu binti nazipiga, pigwa kila kafara, pigwa kila kafara, pigwa kila kafara. Haya, kila pepo aliyekaa kinyume cha huyu binti, leo ndo mwisho wako. Leo ndo mwisho wako leo. Leo ndo mwisho wako leo. Na naachilia damu ya Yesu Kristo. Kila joka ambaye alisimama kinyume cha huyu binti, huyo joka wa mikataba, huyo nyoka wa mikataba ya ukoo, nyoka wa mikataba ya ukoo, nyoka wa mikataba ya ukoo, haraka sana unasema huyu amekataa kufuata utaratibu na masharti. Nyoka wa mikataba huko. Haya, napita na upanga damu Yesu, napita na upanga damu Yesu, napita na upanga damu Yesu, upanga damu Yesu, pita kwa huyo nyoka, pigwa joka la ukoo, pigwa joka la ukoo. Joka la ukoo. Yaani leo nataka tuipige ile joka la ukoo hilo. Nacho ni kitu cha hukumu. Yaani hapo toa mkaisho vizuri, kitu cha hukumu hicho. Joka aina ya chatu. Joka aina ya chatu. Joka aina ya chatu. Mwenye mikataba. Ni mikataba ya huko. Haraka sana. Haraka sana. Pigwa wewe. Na hicho ni kitu cha hukumu. Yaani hapo nahukumiwa. Joka aina ya chatu. Joka aina ya chatu. Pigwa teketea kwa Yesu. Na vifungo vya shingo. Jifungulie vifungo vyako vya shingo binti Sayuni. Haya, haraka sana. Vifungo vyote vya shingo. Vifungo vyote vya shingo. Haya, moto masana. Na katakata na katakata. Kila sanamu za kichawi, kila sanamu za kipepo. Haraka sana. Mapepo yanayoingia ndani yako. Sanamu za kichawi kupitia sanamu za kipepo. Pigwa kwa Yesu. Unaharibu maisha ya huyu binti. Haya, napita mpaka chooni. Napita mpaka chooni. Napita mpaka chooni. Anakoishi. Napita, nitumike sajua. Najificha mpaka chooni. Napita chooni kwa Yesu Kristo. Haya, hiyo pepo la chooni. Madam Jack. Madam Jack. Hiyo pepo la chooni haraka sana. Subiani. Haya mapepo ya chooni machafu haraka sana. Haya. Mnaachilia ndoa yake mliweka chooni. Mnamfanya awe na maisha ya chooni. Mnamfanya anuke. Pigwa wewe. Pigwa wewe. Mnamfanya anuke. Hata anuka huyu kwa jina la Yesu Kristo. Haya. Napita kwenye choo chake chote. Hiyo choo. Mnamfanya anuke. Aonekana anuka kwa watu. Anuke shida. Mmempeleka chooni kwa jina la Yesu. Mmempeleka chooni binti wa Yesu huyu. Mmempeleka chooni binti wa Yesu huyu. Mmempeleka chooni binti wa Yesu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na mikono ni michafu sana, mikono michafu sana, mikono michafu sana, mikono michafu sana, mikono michafu sana. Anasema hataweza kushika ndoa, maana yake ameshakuwa michafu sana. Mikono michafu sana. Amesema hataweza kushika ndoa kwa jina la Yesu Kristo. Haraka sana. Pigwa. Naisafisha mikono kwa damu ya Yesu. Naisafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Naisafisha mikono. Safishika. Safishika. Haraka sana. Safishika mikono. Safishika haraka sana. Namwaga damu ya Yesu kwenye hizo vyoo vyote. Vyoo vyote vya nyumbani hapo namwaga damu ya Yesu Kristo. Namwaga damu ya Yesu Kristo. Alafu naenda mpaka huko alikokuwa huko. Kimvuli chake. Kimvuli chake huko alikokuwa huko. Kimvuli chake haraka sana. Naongea na kimvuli cha huyu binti wa Yesu. Naongea na kimvuli cha huyu binti wa Yesu. Naenda mpaka nyuma ya huo mlango. Naenda mpaka nyuma ya huo mlango. Nyuma ya huo mlango, huo mlango, huo mlango. Haya, na kumwagia damu ya Yesu kimvuli cha huyu binti na kimwagia damu ya Yesu nyuma ya huo mlango.
Pigwa wewe. Nafsi yake ambayo imeachwa na kubaki sehemu kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kila nafsi ambayo imekamatwa hiyo binti wa Yesu. Nafuta hati za mashtaka hizo zote, mmezibandika juu. Mmezibandika juu ya mlango. Hati za mashtaka, hati za mashtaka, mashtaka yake yote na yafuta kwa damu ya Yesu Kristo. Acha akili. Ndio hivyo. Nafuta hizo hati, futika. Haya, hati zote. Hati zote futika haraka sana. Tena mmezibandika kila mahali, kila anapoenda. Kae vizuri, kabisa. Kwenye kitu cha hukumu, kitu cha hukumu hicho. Haya. Hati za mashtaka zote zinafutwa, maana alimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sasa hamwezi mkatembea na mashtaka haya. Hamna mamlaka ya Mikaeli kwa jina la Yesu Kristo. Ingilia kati ya mashtaka haya. Ingilia kati ya mashtaka haya. Na kwa hiyo mwanaume kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nakutenga na huyo mwanaume. Nakutenga na mwanaume wa kipepo. Nakutenga. Nakutenga na mwanaume wa kipepo. Nakutenga na mwanaume wa kipepo kwa Yesu Kristo. Nakutenga kwa damu ya Yesu Kristo. Shika tu mkono wake. Ngoja ifanye hivi. Naomba unyoshe mkono kwa vizuri kabisa. Tamani apokee baraka kutoka kwa Mungu sasa. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo, namtenga na kila laana zote, ufalme wa ardhini ulioachilia juu ya huyu binti, ufalme wa kuzimu ulioachilia juu ya huyu binti, ufalme wa angani ulioachilia juu ya huyu binti, namtoa kwenye kila miungu yote, namtoa kwenye kila vilinge. Haya, vilinge vyote, vilinge vyote, haraka sana kufutika vilinge vyote na kufuta kwenye hiyo vilinge. Haya, hicho kilinge kilete mikono, kile kingine kilete miguu. Kilete miguu hicho kilinge. Miguu, miguu, miguu. Nimemfanya kuwa mtoro kwenye ardhi. Sasa ardhi kwa jina la Yesu. Akamata, kamata miguu ya huyu binti, unyofoe nyofoe kila uchawi kwenye miguu yake. Amefanywa kuwa mtoro kwenye ardhi. Amefanywa kuwa mtoro kwenye ardhi. Yani hivyo hivyo. Mtake mstake. Yani hapo ni mtake mstake. Nimefanya kuwa mtoro kwenye ardhi. Haya, ardhi kwa jina la Yesu Kristo. Huyo binti hatakuwa mtoro kwenye ardhi. Nambariki kupitia ardhi. Kila matunda ya ardhi ambayo Mungu alimbarikia Adamu, nambariki huyo binti wa Yesu. Maisha yake, baraka za kwenye ardhi zikaje, nafuta kila laana kwenye ardhi. Nimekamata miguu yake, miguu yake, miguu yake, miguu yake, miguu yake, miguu yake, miguu yake. I release fire. I release fire. I release fire. Na upandisha moto, na upandisha moto, moto kwa amri ya Yesu Kristo kutoka kwenye ardhi, moto kwa amri ya Yesu Kristo kutoka kwenye ardhi, moto. Moto. Miguu inapokea baraka, miguu inapokea baraka. Kila vifungo vya ardhi kupitia miguu yake. Haya, haraka sana. Vifungo vya mafundo, uchawi mafundo, funguka kwa Yesu Kristo. Nafuta kila alama za uharibifu ya miguu yake. Nakamata visigino vyake, nafuta alama za uharibifu. Haya, haraka sana. Visigino vinaachiliwa. Maana kamata hatua. Ee Mungu, katika jina la Yesu, kila nyoka ambaye aling'ata visigino hivi asiendelee huyu binti wa Yesu. Na nyofoa, na wanyofoa nyoka. Na wanyofoa nyoka. Na watoa kwa haya na sumu zao zote. Na zinyonya sumu zao zote. Haraka sana, kila sumu za kipepo. Nyonywa kila sumu za kipepo haraka sana. Sumu zote pigwe teketea. Hiyo laana kwenye ardhi. Laana kwenye ardhi. Na sumu iliyoachiliwa kwa ajili ya kuua ardhi na kuua mafanikio yake. Asikanyage kwenye ardhi, asipate baya kwenye ardhi.
Ila apate laana. Sasa nazifuta hizo laana zote haraka sana. Hii miguu itatafuta mme na itapata. Hii miguu hii itatafuta mme na itapata kwa haraka sana. Minyororo yote imekatika, katika, katika, katika kila minyororo kwa jina la Yesu Kristo. Naagiza damu ya Yesu. Naagiza damu ya Yesu juu ya huyu binti. Kila minyororo yote ya kuzimu, kila kamba za mauti, kila chochote kile ambacho kinamsumbua binti yetu wa Yesu Kristo, asifanikishe njia zake, asifanikiwe mambo yake. Namnyeshea mvua ya baraka, namnyeshea mvua ya baraka, na kila magonjwa akapate kuteketea. Namnyeshea mvua ya baraka, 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 mvua ya baraka kwa jina la Yesu Kristo. Mvua ya baraka kutoka mbinguni ikamnyeshea huyu binti wa Yesu Kristo, ikamnyeshea huyu binti wa Yesu Kristo. Mvua ya baraka kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu wa mbinguni, popote atakapolala ni mvua ya Roho Mtakatifu, akiamka ni mvua ya Roho Mtakatifu, na ni mtumishi wa Mungu, na mimi nabariki kazi ya mikono yake, chochote atakachokigusa kikafanikiwe, na kila alama za uharibifu zikapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo. Chochote atakacho shika akafanikiwe, akashike huduma ya Mungu, akashike huduma ya uimbaji, akaimbe mpaka ardhi ipasuke, mpaka ardhi ipasuke vipande vipande kwa jina la Yesu Kristo. Ataimba mpaka ardhi ipasuke vipande vipande. E Mungu wa mbinguni, malaika wa sifa, maserafi wakakae pamoja na yeye, maserafi na kuagiza maserafi kwa jina la Yesu Kristo wakae pamoja na wewe, wakasifu pamoja na wewe, na kuagiza maserafi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, maserafi wakae pamoja na wewe kwa damu ya Yesu Kristo, wakasifu pamoja na wewe. Roho wa Bwana akae juu yako, Roho wa Bwana akae ndani yako, Roho wa Bwana akae pamoja na wewe kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu, nambariki kwa baraka zote za Ibrahim, Isaka na Yakobo, na baraka zote za Roho Mtakatifu zikae pamoja naye, na kila uchungu kwenye moyo wake ukaondoke mara moja, na ponya mioyo, kila mioyo iliyopondeka ikaponywe kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe mfinyanzi, ukamfinyange kwa upya kabisa moyo wake, kila roho ya uzito na ugumu ikapate kuondoka na kukimbia kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Usiogope, Mungu mwema, Mungu atakusaidia. Unajisikiaje?